Hi guys, leo niko swimming. I'm just enjoying the weather. Yani nataka nifanye a good use of this weather. Right now Denmark is so cold and I'm going back soon. So just need to use this moment and appreciate the weather. So this is shallow water and of course that is deep water. Yesterday, jana nimekutana na EBM Scholars. EBM wengi wanamfahamu actually, ni famous YouTuber, anaishi Marekani lakini Tanzania. Kwa hiyo tulikutana, actually ilikuwa ni rahisi kwa sababu nakumbuka EBM tumekutana social media, tumekutana Instagram. Nadhani kama 2 years back, miaka 2 iliyopita. We have been chatting actually, we have been calling each other sometimes, nampigia kwa mfano kama nikiwa na issue nataka kujua, anakuwa ananifundisha na amekuwa akinielekeza, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi. Kwa kweli tangu ushauri wake nimeufanyia kazi, kweli nimeona YouTube yetu channel imekuwa sana, imekuwa na tangu amepost picha tukiwa pamoja kwenye ukurasa wake wa Instagram. Guys, hebu nipige mbizi kwanza, hebu ngoja nipige kwanza mbizi alafu nije, yaani niwaambie tangu amepost picha hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, imekuwa mafuriko, imekuwa mafuriko. Ngoja nipige mbizi alafu nije. Tangu sasa hiyo mbizi ilikuwa ni za ushindi. Kwa hiyo tangu ameposti picha yangu na yeye, guys, nimeongeza followers wengi Instagram. Yes, na a lot of followers, yani wengi wametoka kwa EBM. Yani thank you so much guys, yani you have shown so much love. Yani Watanzania bana wanakupa show. Kwa hiyo nimekuja hapa kusherehekea ushindi, natumia advantage ya hii jua, maana nitalikumbuka. Yeah, but imekuwa hivyo tena Instagram. Tumekuwa tukiongea, amekuwa akinishauri kuhusiana na YouTube, na kwa sababu alikuwa Tanzania na mimi nikaja Tanzania, basi nilimtafuta nikamwambia kama tunaweza tukakutana na tukafanya kitu. Yani hakusita, akaniambia basi kesho uje. Nilimtafuta ilikuwa Jumatatu, njoo Jumanne asubuhi, na nilikuwa na ratiba zingine nika cancel hizo ratiba, nikaenda kuonana naye. Guys, tumekaa karibia 4 hours tunafanya interview. Mara ya kwanza wakati naenda sasa, actually I was so nervous, nilikuwa ninaogopa, umeona, maana sijawahi kufanyiwa interview. Nimewahi kufanya interview na Jembe FM Mwanza, lakini ilikuwa sio interview, ilikuwa tu ni mambo ya kuelezea, ilikuwa ni UTI, nilikuwa naelezea siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo alivyonitafuta nilikuwa excited kwa sababu EBM ni mtu mkubwa, actually ni YouTuber mkubwa, kila mtu, watu wengi wanamfahamu na ana followers wengi kwenye mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook, ana YouTube, anafollowiwa na watu wakubwa akina Jokate Mwegelo, akina Wema Sepetu, anampostigi, ameshaenda Wasafi TV. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaogopa. Nilipofika nikamwambia yani EBM ninaogopa, yani najihisi kama niko BBC, CNN. Kweli nilianza, akaniambia be comfortable na nini. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa ninajihisi niko CNN, lakini baadaye akanifanya nikawa very comfortable na tukaongea. I can't wait for you to see that video. Like really, I can't wait for you guys to see that video. It's so good and so nice. Yani, I'm looking forward for you to see that video. Itakuwa ni nzuri kwa kweli, ilikuwa ni wakati mzuri sana. Ukiwa na EBM unajifunza vitu vingi. Yule baba nimejifunza vitu vingi. Kwanza yuko very humble. Akaanza kusema niko na YouTuber mkubwa Tanzania, ananiambia mimi, unaona mimi ndio kwanza small YouTuber ndio ninaanza. Kwa hiyo nilinyenyekezwa sana, yani nilinyenyekezwa sana na nikafurahi sana kwa kweli. Ameniheshimisha yani na ukiwa naye unajifunza vitu vingi. Yule baba anafundisha vitu vingi, ni hard worker, ni ana consistency, ana discipline, yani akitaka kitu chake ana push, ana push, ana push. Hicho ndio kitu nimejifunza. Kwa hiyo nadhani video zitakuwa anytime this week and I'm looking forward for you guys to see those video. Yeah, hebu tuogelee tena alafu tena ndije. Yani leo nasherehekea ushindi. So.
Yeah, so I just wanted to update about that. How I met EBM Scholar na ilikuwaje, ilikuwa ni nice experience kukutana naye. Ukikuwa naye unajifunza vitu vingi, unajifunza push, unajifunza kufanya kazi kwa bidii, unajifunza yani kuweka set goals na kuzitimiza. Yani ukiangalia hiyo interview, haki ya Mungu mtapata hasira, mtapata hasira. Yani ni so inspiring, man. He's very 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 inspirational. I'm looking forward for you guys to see it. And thank you so much for the love. Thank you so much. So yeah, see you on the next videos. I know I have been quiet kwa sababu nimekuwa na mambo mengi na pia sijawa na muda kuedit videos, but I have so many videos ambazo nimerekodi nikiwa Tanzania. I'm looking forward for you guys to see them. Nitaanza kurudi vizuri kabisa, kuresume March, kuanzia March 16, 17 huko ndo tarudi vizuri. So happy new month, everyone. Happy new month, Witness Vlogs family, and thank you for always being here. Bye.